وكذلك الدكتور أبو بكر زبير مفتي جمهورية تنزانيا. ولأن الأمر ملؤه الحب والإيمان والعمل، فكان العمل الذي يصدق القول هو إشارة إلى الإخلاص. مع كلمة السيد الرئيس.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Naam, ndugu zangu waandishi wa habari, kwanza ni washukuru kwa kuja hapa ofisi za BAKWATA mkoa wa Mwanza. Nawashukuru sana kwa sababu kwa kawaida mwandishi bora ni yule anayefuatilia habari kwa muhusika. Sasa kwa mujibu wa katiba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, msemaji wa Waislamu wa mkoa wa Mwanza ni shekhe wa mkoa wa Mwanza kwa mujibu wa katiba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Na kwa kuwa mmepata jambo linalomhusu mufti na shekhe mkuu wa Tanzania Al-Allama Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, mufti daulati Tanzania, mkaona ni vema basi mje mlipate hakika yake katika ofisi za BAKWATA mkoa. Mmefanya jambo kubwa sana na jambo zuri, na nitumie nafasi hii kuwapongeza waandishi wa habari wa mkoa wa Mwanza. Ni hakika kwamba imetokea kwamba jana tarehe 5 ya mwezi huu wa 10 mwaka 2022, Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameendelea kutukirimu wa Tanzania neema na fadla kubwa ambazo kwetu hatukuzitarajia, ila ni mpango wake Allah Subhanahu wa Ta'ala kutupangia kwamba zitokee kwetu Tanzania. Na neema hiyo si nyingine, ni pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotupa kiongozi ambaye kwa hakika ni kiongozi mahiri, kiongozi mwenye uweledi mkubwa, kiongozi mwenye maarifa makubwa, kiongozi mwenye uthubutu, mwenye kujitoa na kujitolea. Anatumia muda wake mwingi ama muda wake wote kuutumikia umma wa Kiislamu. Na kwa kufanya hivyo imesababisha dunia kuendelea kumfahamu kwamba ni kiongozi gani. Sasa Afrika imeendelea kumfahamu. Ni wakati wetu wa Tanzania kutambua neema ambayo Mwenyezi Mungu ametupa wa Tanzania. Kwa na mimi nitumie nafasi hii kwa niaba ya Waislamu wa mkoa wa Mwanza, na sio Waislamu tu. Mimi nimepigiwa simu mpaka usiku wa manane jana na hata ndugu zetu wasiokuwa Waislamu, maaskofu, yani viongozi wa dini mbalimbali, Waislamu mbalimbali kutoka kwenye wilaya zetu zote 7 za mkoa wa Mwanza. Tena bahati nzuri wakinipongeza mimi, wakiniambia shekhe, mfikishie salamu Mheshimiwa Mufti, tunampongeza sana. Kwa hakika ni jambo limetupa furaha kubwa na faraja kubwa. Faraja tulionayo ni Mheshimiwa Mufti kwa tarehe hiyo niliyoitaja ya tarehe 5 ya mwezi wa 10, kupata nishani ya sayansi na sanaa. Na si nishani tu ukaitazama kama nishani, bali itazama taasisi inayokwenda kumpa Mheshimiwa Mufti nishani hiyo. Tunaposema taasisi, ina maana kwamba nishani ile imetolewa na Rais wa Jamhuri ya Watu wa Misri. Sasa ikiwa imetolewa na Rais wa Jamhuri ya Watu wa Misri, bila shaka hili ni jambo kubwa.
Urais ni taasisi, haiwezekani kitu kama kile rais anakuja kufanya iliwe ni jambo ambalo halikuchunguzwa, halikufuatiliwa, halikupembuliwa. Bila shaka ni jambo limepembuliwa, limetazamwa kwa makini, kapimwa mtu mwenyewe, na ndiyo maana utaona waliopewa nishani ile jana pale Cairo, Masri, ni watu wawili tu. Ni Dr. Muhammad Ahmad Muslim Al-Khalaila, huyu kutoka Urdun, ambaye ni waziri wa Awqaf kule. Lakini mtu wa pili anayekwenda kupewa nishani ile ni Dr. Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, mufti na shekhe mkuu wa Tanzania. Hili ni jambo la furaha sana, na kwa hakika tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie, aendelee kumjalia mufti wetu afya njema, maisha marefu. Kwa hakika kazi anayoifanya ni kubwa. Na labda niseme hapa, ndugu waandishi wa habari, na kwetu iwe kama darasa kwamba kwa kawaida wakati mwingine neema ukiwa nayo hauijui. Sasa yanapotokea haya duniani sasa watu wanakwenda kumtambua Mheshimiwa Mufti, kwa hakika inatupa darasa sisi wenyewe wa Tanzania tuone kwamba tuna mtu wa aina gani. Mufti huyu unaweza kusema sio mara ya kwanza kupata nishani, amepata nishani nyingi, lakini hii ikiwemo, na tunaiona hii pia ni katika nishani bora na nzuri alizopata, kwa sababu kupewa na rais ni jambo kubwa. Lakini mufti kwa yale aliyoyafanya Tanzania, mfano chombo anachokiongoza hii Muslim Council of Tanzania, BAKWATA, ndio chombo kikuu cha Waislamu katika nchi hii, Majlis al-A'la. Lakini namna anavyoisimamia na kuiendesha kwa muda wa miaka yake 7 amekuwa kwenye chombo hichi. Tunawashukuru wazee wetu mamufti waliopita, wamefanya makubwa, wamefanya mazuri, na yeye amekuja kushika kijiti kile kaendeleza kwa kufanya mazuri zaidi. Nyote ni mashahidi juu ya kazi anaendelea kuifanya, kwanza kuwaunganisha Waislamu. Waislamu wa Tanzania leo wameunganishwa, wamekuwa kitu kimoja. Mufti amekaa kwenye nafasi yake ya kutambua yeye ni baba wa wote, yeye ni mkuu wa taasisi zote, yeye ni umbrella, ni mwavuli. Kama madhalimu anasimamia chombo kinachoitwa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, yeye ni mwavuli wa taasisi zote, ni kiongozi wa Waislamu wote bila kujali madhehebu yao. Kwa hiyo hili unaona alilokuja nalo mufti limempa heshima kubwa na kwa namna alivyolisimamia. Lakini pia amehakikisha migogoro midogo midogo ile ima ndani ya BAKWATA kwa Waislamu anaendelea kupigana nayo na kuimaliza. Lakini hiyo kama haitoshi, unatazama maendeleo ya chombo anachokiongoza, taasisi za Kiislamu. Leo Waislamu wameamka. Huko nyuma BAKWATA ama Waislamu walikuwa wanaitwa ni sleeping giant, kwamba ni tembo kubwa limelala. Lakini kwa uongozi wa mufti huyu, nyote ni mashahidi, mnaona kwa mara ya kwanza Tanzania au BAKWATA inakwenda kuwa na chombo cha kuzalisha viongozi kinaitwa Darul Maarif. Ni juhudi yake mufti huyu alipoanzisha chombo hichi ili watu wasomee dini yao, waisome ili tupate viongozi wa hakika. Lakini kama hiyo haitoshi, nyote mnajua kinachoendelea nchini juu ya BAKWATA Online Academy. Ni chuo kikubwa kinachofundisha watu kupitia mtandao na watu wanasoma, wanaelimika kupitia online. Mambo yamekuwa makubwa sana kwenye Uislamu wa Tanzania. Lakini kama hiyo haitoshi, nyote ni mashahidi juhudi inayoendelea ujenzi wa vituo vya afya katika nchi yetu. Kila mkoa kazi inafanyika, kazi inakwenda, watu wanajenga. Mfano watu leo wanajenga shule zinaendelea kujengwa, leo watu wamechukua migodi ya dhahabu na kadhalika. Ni kwa mwongozo wa mufti huyu. Kwa unaona kabisa serikali ya Misri, rais wa Misri hakukosea pale alipoona kwamba kwa Afrika na kwa mwaka huu basi kiongozi anayestahili ni Doktor Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali kupewa nishani hii. Na hapa niweke vizuri kwamba alichopewa Mheshimiwa Mufti sio medali. Ni vizuri watu wakafahamu, sio medali, bali alichopewa Mheshimiwa Mufti ni nishani. Na ile nishani ni kitu kikubwa sana na hutolewa kwa viongozi wakubwa, kwa watu waliofanya makubwa. Basi tumuombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mufti wetu na Shekhe mkuu wa Tanzania, lakini pia tushukuru serikali ya Misri kwa niaba ya Waislamu wa mkoa wa Mwanza na Watanzania katika mkoa wa Mwanza, tuishukuru serikali ya Misri, tumshukuru Rais Sisi kwa namna ambavyo alivyoona, jicho lake lilivyopenya Likaingia kwenye mipaka ya Tanzania, likachunguza, likaona kuna mtu anaitwa Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali anastahiki kupewa nishani hii. Mwenyezi Mungu watu wa Misri awalipe, Mungu aendelee kulilinda taifa la Misri, lakini liendelee kuona makubwa na mazuri yanayofanyika Tanzania. Na mimi nina hakika kwamba kwa haya yanayoendelea kufanyika Tanzania chini ya Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, tunatarajia makubwa huko mbele, na inshallah na sisi kama viongozi wa baraza, sisi kama viongozi wa taasisi mbalimbali za Kiislamu tuendelee kumuunga mkono Mufti ili kazi yake iendelee kushamiri. Lakini pia niseme kwamba nimeendelea kupokea hizo salamu kutoka kwa watu mbalimbali, na mimi naomba nizifikishe kwa Mheshimiwa Mufti, nifikishe kwa baraza la ulama, nifikishe kwa wasaidizi wake, mwenyekiti, katibu mkuu, wote wale wanaomsaidia ofisi yake. Mwenyezi Mungu aendelee kuwaimarisha, kumsaidia Mheshimiwa Mufti kwa yale yote ambayo anayabuni, anayofikiria, ambayo leo yamekwenda kuipa heshima. Mwisho kabisa niseme kwamba mimi nasema nishani hii kwetu imekuwa zawadi. Nyote mnajua kwamba tunaenda kwenye kumsherehekea Bwana Mtume, kwamba sasa ni tarehe za Mtume kuzaliwa na itakuwa tarehe 8 ndio tarehe na mwezi, yani mwezi 11 kuamkia 12 tunasherehekea kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad ama kuzawa Bwana Mtume Muhammad. Mimi nasema nishani hii ni ya Mtume Muhammad, na hii ni ishara njema kwa maulidi za mwaka huu na Uislamu katika mwaka huu ndani ya nchi yetu utashamiri, kwa sababu imekuja katika kipindi kizuri, kipindi ambacho maua yamechanua, kipindi ambacho dunia ilikuwa imekuwa imenyongea, kipindi ambacho dunia ilikuwa imekuwa kame. Kwa kuja Nabii Muhammad imepata rutuba. Basi na sisi kwa kupata nishani hii tutapata ari zaidi, nguvu zaidi na kasi zaidi ya kuendelea kutenda, na huku tukimuombea sana Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Mungu ambarikie, Mungu amhifadhi. Ndugu waandishi, hayo ndio niliona kwamba baada ya kufika kwenu hapa niyaseme mbele yenu na niwapeni hakika hilo jambo limetokea. Basi tuendelee kumwombea Mheshimiwa Mufti na pia tuiombee nchi yetu iendelee kudumu katika amani, idumu katika utulivu. Tumwombee rais wetu Rais Samia Suluhu Hassan, Mungu aendelee kumuimarisha, kwa sababu mimi naamini hata kile alichofanya jana cha kupewa nishani Mheshimiwa Mufti, bado ile dhana ya Mheshimiwa Rais ya Royal Tour alipopita akicheza ule mchezo, akitengeneza ile filamu kwa ajili ya kuitangaza Tanzania, Mufti amefuata nyayo zake kwa vitendo jana tarehe 5 kuitangaza rasmi au kuitangaza zaidi nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo nimshukuru Mwenyezi Mungu na niwatakieni kila la kheri. Mwenyezi Mungu awabarikie. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.